Sana.
Walozoea football wao palipo na mpira basi na nyinyi hamkosekani.
Kabisa, ni maisha yetu, mwisho wa siku ni sehemu ya maisha. Ukikosa unahisi kama kuna kitu hakipo sawa hivi. Wengine tumezoea kupiga kelele, kufanya fulani na enjoy, yani ni burudani.
Tukisema ama namna ya mechi za kama hizi kwa upande wa wanaume hapa nyumbani ni kitu ambacho kimeshazoeleka, lakini kwa Aisha pamoja na Frida hii ni mara yao hasa kwa mchezaji mpira Aisha Masaka katika wachezaji wa wanawake hapa nyumbani, kwako inakupa taswira gani zaidi? Mtazamo wako sasa hivi ukiangalia mwanzo mpaka sasa hivi watu wanaonesha thubutu
Kwanza inanipa picha kwamba ikitokea kuna ndugu yako wewe anacheza soka, anatakiwa kwenda nje, asibaniwe, atengenezewe njia aende akacheze. Na ikitokea kuna dada yake mdogo wangu hapa ana rap, asibaniwe, atengenezewe njia ya rap, kwa sababu hii leo tumeona rap na football namna ambavyo imetuleta pamoja. Na kilichotuleta pamoja mwisho wa siku sio rap na football peke yake, kwa sababu watu wana rap na wanacheza, lakini exposure. Aisha Masaka alhamdulillah yuko mbele, ameona kule juu, lakini Frida Amani naye anasafiri sana, anakutana na watu tofauti, anaona. Kwa hiyo wamepata exposure, wametuletea jambo ambalo kwanza linatukutanisha pamoja, pili linapigania haki na usawa wa mwanamke, tatu linamuamsha mwanamke mwingine ambaye pengine amelala, analia, haamini kwamba anaweza kutimiza ndoto, haamini kwamba anaweza kutoka mbele ya wanaume 200, 300 au mbele ya wanawake wenzake milioni akasimama. Kwa hiyo ni awareness nzuri sana ambayo imeanzia kwenye exposure ya wachezaji, lakini pia na rapper Frida Amani. Ni jambo ambalo mimi binafsi kama mwana football jamii nimelipenda sana na appreciate.
kawaida kwa nchi za wenzetu, lakini Tanzania imeonekana kama ni kigeni sana. Hata wachezaji wetu ama watu kutoka hapa nyumbani, hapa kuto mambo kama haya.
Kwanza kuna fulani tumetengenezewa inferiority complex, kwa maana ya kutojiamini, wakati mwingine kubaki nyuma nyuma, lakini kuna watu wanavyozidi kwenda mbele wanazidi kukutana matukio haya mengi, kwa hiyo wanapata hiyo exposure nilivyokuambia. Kwa taratibu taratibu inaambukiza. Umemwona leo Aisha Masaka na Frida Amani, kesho yake utamuona Stumai atafanya labda na rapper mwingine, kesho ya kutwa utamuona labda rapper mwingine na mchezaji mwingine. Itatoka kwa marapa itaenda kwa wabunge. Spika Tulia atafanya na Halima Mdee, itatoka kwa wabunge itaenda kwa madaktari, atafanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri taratibu taratibu. Haukuwa utamaduni wetu, lakini tunauchukua kutoka kwa wenzetu utamaduni wa kukutana kwa kupitia kama hizi mpira na muziki na vitu vingine. Kwa hiyo naamini ulikuwa mnyonge mwanzo, ila kwa namna ambavyo wamejitokeza na Frida ita expand na tunapata matukio kama haya mara nyingi zaidi.
Namna ambavyo tumejitokeza siku ya leo inaashiria kwamba tumemaliza uwanja. Tarehe 15 tuna mchezo mwingine wa Dabi Kariakoo ambapo palipo panaendelea. Kwako James, unalosema kutokana ya
Inachezwa kwani? Inachezwa?
Dabi. Lakini Simba wanaendelea kutangaza kwamba tiketi zinaendelea kuuzwa wao kama timu, lakini tunaona maandalizi yao na Azam TV wanaendelea kupromote.
Simba nadhani ni mtu wa mwisho sana kuzungumzia mechi. Ni mtu wa mwisho sana. Mtu wa kwanza ni Young Africans, mtu wa pili ni bodi ya ligi, alafu wanakuja Simba Sports Club kwa maana ya kuomba tena. Simba hata hawataki kuhamasisha, wanataka kuomba tu tickets VIP, VVIPs kwa ajili ya watu wao, au wengine watanunua. Lakini mimi nitakaposikia neno kutoka kwa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans kwamba inachezwa, hapo nitaweza kuizungumzia, ila mpaka sasa hivi ni leo tarehe 7, tarehe 7, tarehe 8, kwa namna ninavyoifahamu Young Africans kwa muda huu uliobaki na kwa namna wamekuwa wakifanya wakiratibu timu yao na mazoezi yao, sidhani kama tarehe 15 pana kitu, lakini kwa kile ambacho naamini kuna hatua itafanywa kwanza, alafu hiyo hatua ikifanywa soon mechi itatangazwa.
Mamlaka bado wanaendelea kutangaza kwamba mchezo upo. Ni kama mamlaka na Young Africans wanakwenda against hivi, wanashindwa kutafuta suluhu mapema tu, watu wakashindwa kupata sintofahamu hiyo ya tarehe 15.
Yes, mamlaka wana kutangaza na Africans pia wanaendelea kugoma. Young Africans wanajua sababu, wanajua kwa nini wanagoma. Na ukimwona mtu amekaa kwenye tawi la mti, mara nyingi sio amekaa kwenye tawi kwa sababu ya ule mti, amekaa kwenye lile tawi la mti kwa sababu ya mbawa zake ndio anaziamini. Kwa hiyo ikitokea lile tawi likavunjika, yeye anaruka. Ndicho kinatokea Yanga. Yanga ni ndege ambaye amekaa juu ya mti, juu ya tawi. Sio kwamba analiamini lile tawi, anaamini mbawa zake.
Mimi ni mbawa zake.
Kwa hiyo kitendo cha Yanga kusema kama mlitumia busara kuvunja mchezo wa tarehe 8, tumieni busara kuvunja mchezo wa tarehe 15. Kuna namna naamini ameshikilia, anajua.
Kama unawasapoti Yanga kuto msimamo wao kuto kupeleka timu uwanjani?
Tupa
Hapana, mimi sijawahi kusapoti Young Africans wala Simba Sports Club wala bodi ya ligi. Mimi nasapoti weledi. Nzuri, nimekuwa katika mazingira ambayo yanaruhusu sana weledi. Kwa hiyo mimi nasapoti weledi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaonyesha element ya weledi, mimi namsupport. Nimewahi kupiga kelele sana, kuna kipindi na TFF walifanya kazi nzuri sana, walifanya weledi, lakini pia Azam Football Club nimewahi kuwazungumzia sana, na ndo mpaka leo hii nawazungumzia sana, miongoni mwa timu zinazoongoza kwa weledi, Simba Sport Club, Young Africans. Kwa hiyo mimi sehemu yote ambayo naamini kuna weledi, natamani sana kuona unanyooka pale. Nikiona sehemu kuna kama ingia toka, basi unaweza ukaniona niko.
Kwa mawazo yako kwenye huo weledi. Wakati hapa kunaendelea na ushindani, mamlaka zinasema mechi ipo, wakati upinzani pia wakitamani mechi iwepo, mwenyeji wa mchezo anasema mechi haipo na sitoshiriki mchezo huo. Haoni kwamba kwa hizi siku salia pengine mamlaka ingeona haja ya kushirikiana na mwenyeji kujua aidha nini kinapelekea mpaka mechi haichezwi na kutatua changamoto ambazo zinaweza kuwafanya wakajua wanatatua vipi tatizo hili kabla ya tarehe 15, kwa sababu inawezekana 5 pia ikatokea usumbufu kama uliotokea tarehe 8.
Ya kwanza ni utaratibu ambao wakifanya hivyo maana yake ni utaratibu ambao wa kistaarabu na utaratibu ambao ni uwajibikaji, na uwajibikaji kimsingi ni utaratibu ambao tusidanganyane, Tanzania hatujajengewa. Wewe unaweza ukakosea mwanao, lakini bwana mwanangu, mimi naamini nimekukosea wewe, ilibidi upate nguo mpya, ilibidi upate viatu vipya, inakuwa ngumu sana. Ukiniambia haraka haraka nikumbuke watu ambao wamewahi kuwajibika katika nchi, nitamtaja marehemu Mzee Edward Lowassa. Alisimama bungeni akasema, kwa hili nimesikitishwa, nimefedheheshwa, lakini kwa vile nahusishwa nakaa pembeni. Ndio utaratibu ambao wenzetu wamekuwahi kufanya huko mbele na kwingineko kwingi sana. Kwa hiyo kama watafanya hivyo, Young Africans wameweka wazi kama watafanya, kutakuwa na uwajibikaji na maelezo, basi wao wako tayari kuendelea na mechi. Nadhani hiyo ndio njia ambayo ya kwenda.
Unaiona mamlaka kukata pointi 15 kwa Yanga ikitokea hawajaja tarehe 15
Sasa hiyo ni hesabu nyingine, yani ni hesabu nyingine ya baadaye.
ya baadaye?
Yes, hiyo ni hesabu nyingine.
Lakini ukiangalia wewe, tukiachana na yote haya, ukisema dabi ichezwe tarehe 15, Yanga kutane pale, umeona Simba ndio historia ya zaidi na Yanga msimu huu.
Yes, anaweza. Mimi miongoni mwa walimu ambao nimewapa tiki ni Fadlu Rahman Davids. Ni mwalimu mzuri sana kusema kweli. Mimi naamini mbinu zake sana. Ukiangalia mchezo uliopita wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, namna ambavyo mchezo ulikuwa unaenda, kama ulifuatilia uliona Fadlu hakuwa vibaya, timu ilikuwa vizuri. Kevin Kijiri amejifunga, lakini almost timu ilikuwa matokeo yanafanana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia naamini ni mwalimu ambaye kwa kitendo chake cha kufika fainali ya CAF Confederation Cup, kitendo chake cha kufika nusu fainali ya FA kwa maana ya CRDB, kitendo chake cha kukimbizana kupishana pointi moja tu na Young Africans, ambaye anaweza akachanga karata vizuri na akaleta matokeo mengine tofauti na walimu wengine ambao wamepita. Nashukuru sana.